Tuliwaahidi wananchi kwamba pamoja na kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waliamua kuvuruga mchakato wa uchaguzi, sisi tuliamua kuhamishia mapambano ya kutafuta haki kwenye chombo kinachotoa haki kwa mujibu wa katiba ambayo ni mahakama. Na leo ni baadhi ya kesi zinaendelea, kuna kesi 6 zinaendelea mfululizo. Jaji mkuu ametoa maagizo kwamba kesi zote hizo zimekwisha ifikapo tarehe 27 ya mwezi huu. Na kinachoendelea sasa kwa kesi nyingi isipokuwa moja ni hatua za mapingamizi. Serikali imeleta mawakili zaidi ya 24 kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kuja kupambania kesi hizi ambazo serikali yenyewe inajua kwamba ni kesi ambayo wanakwenda kushindwa kulingana na uzito wa hoja ambazo zipo kwenye hati zetu za mashtaka. Na kwa mfano leo kesi ambayo inazungumzwa sasa hivi inahusu mgombea ambaye ameshiriki mchakato wa uchaguzi kuanzia mwanzo mpaka kwenye matokeo, lakini mawakili wa serikali wanasema hakuwa mgombea, hakuteuliwa. Sasa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo baada ya kuonekana kwamba serikali baada ya kuona wameishiwa hoja wameamua kupoteza muda wa mahakama. Na ni wito wangu kwa jaji mkuu na viongozi wengine wa mahakama watoe karipio kali kwa serikali kutopoteza muda wa mahakama, kwa sababu huwezi kuja mahakamani ukasema kwamba mgombea hakuteuliwa wakati kwenye nyaraka zote za mashtaka unazo mpaka matokeo ya uchaguzi ya huyo mgombea. Na kwa kesi zote wameweka mapingamizi ya namna hiyo. Wito ambao tunautoa kwa wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, wakazi wa mkoa wa Kigoma na Watanzania kwa ujumla ni kwamba sisi tuliamua kutokata tamaa na kuendelea kupigania haki yetu kupitia mahakama, na tuna imani kubwa na mahakama, na tayari pingamizi moja dhidi ya mgombea wetu limeshatupwa na mahakama. Na tunafahamu kwamba mawakili wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali wamekuwa wakitoa vitisho kwa watu mbalimbali ambao wanahusika na hizi kesi. Tuna wasihi waache haki itendeke. Mahakama itatenda haki, na mahakama ikiamuru kwamba chaguzi zirudiwe, turudi kwenye uchaguzi badala ya kung'ang'ania ushindi ambao wenyewe wanajua hawakushinda. Na nataka kuchukua nafasi hii pia kutoa moyo kwa wanachama wa ACT Wazalendo, kwanza kuwapongeza kwamba wamekuwa wakifika mahakamani kila siku kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi hizi, na napenda kuwapongeza sana na kuwatia moyo kwamba ni lazima tuendelee kupigania haki zetu. Sisi hatuna misitu ya kwenda kama wenzetu katika nchi mbalimbali za jirani. Sisi tuna taasisi za kuweza kupigania haki zetu, na moja ya taasisi hizo ni mahakama. Na nataka kurejea kwamba tuna imani kubwa na mahakama. Tunamshukuru Jaji Mkuu kwa kuharakisha kesi hizi, kwa kuleta mahakimu kutoka sehemu mbalimbali na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya kesi hizi ndani ya muda. Na pale ambapo hatutaridhika na matokeo katika ngazi hizi za chini, tutafika mpaka mahakama ya rufaa, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba haitatokea tena katika nchi yetu chaguzi kutomaswa kama uchaguzi uliopita kutomaswa. Tunataka kuhakikisha kwamba tunaweka rekodi za kisheria ili chaguzi hizi ziendeshwe kwa uhuru, kwa haki na vyombo huru na haki. Na ndio maana tumeamua kuchukua mchakato huu wa kisheria. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunakuja mahakamani mpaka kesi hizi zitakapokamilika, na kutokana na matokeo yatakavyokuwa kwenye kesi hizi, kuna kesi ambazo tutarejea kwenye uchaguzi, kuna kesi ambazo tutaenda mahakama kuu na mahakama ya rufaa kama ikibidi, ili mradi kuhakikisha kwamba haki ya raia kuchagua kiongozi anayemtaka haichezewi na watu wanaoitwa wasimamizi wa uchaguzi.
Uchaguzi zetu hivi sasa zimekuwa hazina kura, imekuwa haina thamani. Kura zinaokotwa barabarani. Kura zinakuwa ni kitu ambacho mtu yeyote anaweza kuwa nayo. Unakuta balozi wa nyumba kumi ya CCM ana kura wakati kura zenyewe hazijapigwa. Tunataka tukomeshe hali hii, na ndio maana tumeamua kutumia mfumo wetu uliopo kikatiba kupitia mahakama ili kukomesha kabisa mambo kama haya. Kura irejee kuwa na thamani, na mwananchi akichagua mtu anayemtaka aweze mtu huyo achaguliwe, atangazwe, awe kiongozi katika eneo lake. Na naamini kabisa kwamba tutapata haki hiyo. Mpaka sasa hapa kwenye mahakama hii katika mkoa mzima wa Kigoma tuna kesi 13. Na swala sio wingi wa kesi. Wingi wa kesi ungewahenyesha kwa sababu wangepaswa kuja mahakamani kutoa ushahidi, na watahenya mahakamani kwa sababu lazima waje kutoa ushahidi mahakamani. Lakini hoja ya msingi ni hoja za kesi, kwa sababu kwa mujibu wa mfumo wetu wa kisheria, kesi moja tu, kwa mfano labda ya Livingstone mahakama itakapotoa amri, amri ile tunaweza tukaifanyia kazi ikafika mpaka mahakama ya rufaa, ikawa ni amri ya nchi nzima, kwamba amri inahusu mtaa mmoja wa Livingstone, lakini amri ile ya mahakama kutokana na hatua ambazo tutakazozichukua itaweza kuhusu kila mtaa, kila kijiji, kila kitongoji cha Tanzania. Kwa hiyo hoja sio wingi wa kesi. Hapa sisi katika manispaa tuna kesi 11, tuna kesi 9. Kigoma Kaskazini tuna kesi 2, Kagunga na Kigali, na yenyewe inaitwa leo hiyo ya Kigali. Na kule Kasulu tuna kesi 2. Kesi nzuri kabisa. Mawakili wetu wamechagua kesi ambazo hukumu zake hazitasaidia Kigoma tu, bali zitasaidia Tanzania nzima. Na sisi kama kawaida yetu tumekuwa ni chama ambacho kinatoa uongozi katika nchi. Sisi hatulalamiki tu, tutakaa tutapiga kelele tulalamike alafu yamekwisha. Hapana. Sisi tutalalamika na tutachukua hatua ili hatua ambazo tunazichukua ziweze kuwa na faida kubwa zaidi katika nchi nzima. Kwa hiyo ni kweli kwamba nia yetu ilikuwa ni kufungua kesi mitaa yote ambayo tulinyang'anywa katika manispaa ya Kigoma Ujiji na vijiji na vitongoji vingine katika mkoa mzima wa Kigoma na Tanzania kwa ujumla. Lakini Tanzania nzima tulifanikiwa kufungua kesi 51 katika halmashauri za wilaya tofauti tofauti. Na hapa katika mkoa wa Kigoma tuna kesi 13. Lakini sisi tunasema hata tukipata kesi moja tu ambayo kesi hiyo itakuwa na maana ya kuonyesha na kudhihirisha uharibifu uliofanyika katika uchaguzi, inatosha. Kwa sababu tutachukua kesi hiyo na matokeo yake kutoka mahakama ya wilaya kwenda mahakama kuu, kwenda mahakama ya rufani, ili kukomesha mambo yaliyotokea katika uchaguzi wa 2024 yasitokee tena katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia kama mnafuatilia kesi zote, kuna washtakiwa watatu. Kwanza kuna Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali, sababu kesi zote ambazo serikali inashtakiwa lazima mwanasheria mkuu wa serikali, ndio maana kuna mawakili wa serikali hapa. Halafu pili kuna wasimamizi wa uchaguzi. Halafu tatu kuna yule aliyetangazwa kuwa ameshinda. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka CCM imeleta mawakili wake hapa kwa ajili ya kujitetea. Kwa hiyo tumewashtaki wote hawa ambao wanastahiki kuweza kushtakiwa. Na lakini ni muhimu pia ifahamike kwamba kwa mujibu wa kanuni ambazo serikali ilizitoa za uchaguzi serikali za mitaa, nyaraka za uchaguzi zinapaswa kutunzwa kwa siku 30 baada ya uchaguzi. Na ndio maana tulikimbia sisi kufungua kesi kuwahi hizo siku 30, na tumefungua kesi ndani ya siku hizo. Lakini mashauri yetu yalipoanza tu kusikilizwa mwanzoni, serikali ikasema kwamba haina nyaraka, nyaraka zote imezichoma, kwa haiwezi kuwa na nyaraka. Sisi tunawaambia kwamba mahakama itawaamuru huko walikochoma wakayaunganishe majivu yale ili zirudi kwa nyaraka, kwa sababu kuna taratibu za uchomaji wa nyaraka za serikali, kuna utaratibu wa uharibifu wa nyaraka za serikali. Kesi hizi zitatukomboa, zitakata kata minyororo ya watu ambao wanaharibu uchaguzi katika nchi hii. Tunachokitaka sisi ni kuhakikisha kwamba tunarejesha haki ya kura ya Mtanzania. Hilo ni jambo la msingi kuliko yote. Tunataka kura iwe na thamani tena kama ilivyokuwa kabla ya mwaka 2015. Na ndio maana sisi tumeamua kwamba tutahakikisha ya kwamba kesi hizi tunazifikisha mpaka hatua ya mwisho kabisa ya utafutaji haki katika nchi yetu.